Mahakama ya wilaya ya Arusha imemhukumu Sabrina Omari kwenda jela miaka 5 pamoja na kulipa faini ya shilingi 100,000 baada ya kutiwa hatiani kwa mashtaka mawili ya kuteka pamoja na kumshambulia mtoto. Akisoma hukumu hiyo katika mahakama ya wilaya, Hakimu Devota Msofe amesema kwamba kosa la kwanza ni la shambulio ambapo adhabu yake ni miaka 3. Kosa la pili ni kuteka ambapo adhabu yake ni miaka 2. Mshtakiwa huyo alipopewa nafasi ya kujitetea alidai kwamba mtoto huyo ambaye inaelezwa kwamba alimteka alipewa na mama mzazi wa mtoto huyo. Ikumbuke kwamba mtoto huyo mkazi wa kata ya Sakina mkoani Arusha ambaye tuliripoti taarifa za kupotea kwake kwa zaidi ya miezi 4 alipatikana akiwa na majeraha huku afya yake ikiwa imedhoofu, ambapo baba yake alisema tayari ameshavunja chungu kama alivyokuwa ameahidi baada ya mtoto wake kupotea. Baba wa mtoto huyo amesema baada ya kufanya uchunguzi walimpata mtoto wake akiwa amefichwa kwa rafiki wa mke wake, ambapo kwa kipindi cha nyuma alikuwa akiwasiliana na mke wake akitaka mpatie fedha shilingi 500,000 ili aweze kumwonyesha alipo mtoto wake, na baada ya kuweka mtego akishirikiana na jeshi la polisi waliweza kumkamata mtuhumiwa huyo.
Kwa majina naitwa Zefania Lukumai. Kilichotokea leo mwezi wa 11 mwaka 2022. Kilichotokea mahakamani, Mahakama Kuu, ni kwa mtoto wangu aliyeibiwa toka mwaka huu tarehe 17 mwezi wa pili, akaja akapatikana mwezi wa sita tarehe 28. Basi jambo hili liliendelea mahakamani na kesi ilikuwa inaendeshwa na Jamhuri, iliendelea mpaka na tarehe ya leo. Hukumu ilikuja kutoka tarehe ya leo. Jamhuri ilitoa hukumu miaka 5. Kosa la kwanza lilikuwa la miaka 3. Makosa yalikuwa mawili. Kosa la kwanza miaka 3, kosa la pili lilikuwa miaka 2. Kosa la kwanza ni kumuiba mtoto na kwenda kumjeruhi mtoto kwa kumweka kwenye majeraha. Hali ya mtoto anaendelea vizuri, sijapata tena kumuona anaugua. Na pia mimi nashukuru pia, namshukuru Mungu pia kwa jambo hili. Mungu kalisimamia mpaka na muda huu. Mahakama pia nashukuru pia mahakama ya Jamhuri. Mimi nafikiri mahakama imetenda haki vizuri sana. Mtuhumiwa anaitwa Sabrina Juma.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.